Na mji mkuu wa Senegal, Dakar, umekuwa na msongamano mkubwa wa watu, jambo ambalo limepelekea serikali kujenga mji mwingine mkubwa ili kupunguza msongamano huo. Mji huo mpya mashariki mwa Dakar unaitwa Diamniado. Mradi wa ujenzi wa mji huo wenye majengo ya kisasa ulianzishwa na Rais wa Senegal Macky Sall mwaka 2014. Pamoja na hivyo, mradi huo pia umepata ukosoaji. Patrick Nduwimana anatuarifu zaidi kutoka chumba chetu cha habari.
Ni mji ambao unaendelea kukua nje ya jiji kuu la Senegal, mji wenye majengo mapya ya kisasa na ujenzi wa majengo mengine bado unaendelea. Mji huo ni Diamniado, moja ya miradi kabambe ya serikali ya Senegal. Gharama za mradi huo zinakadiriwa kuwa sawa zaidi ya dola bilioni 2. Lengo kuu kujenga mji huo ni kupunguza msongamano wa watu katika jiji kuu la Senegal, Dakar, lenye wakazi milioni 3. Seydou C. Sall ni mtetezi wa mradi huo.
C'est un projet.
Mradi huo ni sehemu ya mpango mkubwa wa ujenzi wa miji ambao unalenga kuongeza mapato zaidi na ajira katika jiji la Dakar, lakini matunda ya mradi huo yataonekana katika nchi nzima. Mradi huo unategemea mifumo ya kiuchumi na matukio baada ya kuona kwamba biashara ya utalii inakuwa sana. Rais wa Jamhuri anataka kulifanya jiji kuu la Dakar kuwa kituo cha uchumi na biashara kikanda na kimataifa.
Majengo ya serikali tayari yameanza kuhamishiwa Diamniado. Mwezi Julai, mji huo ulipokea mpangaji wake wa kwanza ambaye ni Wizara ya Kilimo.
Avant, nous faisions par
Nilikuwa nikitumia dakika 40 au 50 kwa gari hadi saa nzima kwa kufika ofisini kwa sababu ya msongamano wa magari. Lakini leo kutoka nyumbani hadi Diamniado inanichukua dakika 20. Hii kabisa imepunguza muda wa kusafiri kwa kiwango kikubwa. Pia hapa tumeona ni sehemu nzuri ya kufanyia kazi. Kumetulia, kuna usafi, ni kama tu katika nchi zilizoendelea kuhusu mazingira ya mahali pa kazi.
Wataalamu wa masuala ya ujenzi wameukosoa mradi wa ujenzi wa mji huo. Wanakadiri kuwa gharama ya ujenzi wa nyumba Diamniado itakuwa kati ya dola 20,000 na dola 40,000. Kiwango hicho cha pesa ni cha juu sana kwa wananchi wengi ambao mshahara wao wa kila mwezi ni sawa na dola 200. Kama inavyotokea katika mataifa yanayoendelea, miradi hii mikubwa inalazimisha kuwahamisha watu kwenye makazi yao na hivyo kusababisha mvutano na jamii za mitaani. Kijiji cha Deni Malik Gay ambapo si mbali na Diamniadio hakina miundombinu msingi. Wakazi wa kijiji hicho wanasema wanaathiriwa na ujenzi wa mji huo mpya.
Nous, on n'est pas contre.
Hatupingi mradi huu, lakini tunaomba watuheshimu. Nini maana yake? Ni kusema wazungumze nasi, watufahamishe kinachoendelea. Wanakuja kutupokonya ardhi zetu bila fidia. Wamefidia tu hasara za mashamba na si ardhi. Tukipaza sauti tunawaambia ardhi ni mali ya nchi.
Pamoja na ukosoaji huo, Diamniado inaendelea kukua. Ujenzi wa mji huo katika awamu mbili unatarajiwa kukamilika ifikapo mwaka 2035.